Kwa majina naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji hapa Tanzania Investment Center. Leo tumepokea ugeni kutoka Uturuki ambao unaongozwa na mheshimiwa balozi wetu, Balozi Profesa Elizabeth Kiondo ambaye ni balozi wetu wa nchini Uturuki. Kwa hiyo ameongozana na kampuni tano, washiriki wa kampuni tano ambao wamekuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa hiyo katika kukutana nao hapa leo tumeweza kwanza kujua ni maeneo gani ambayo wanataka kuwekeza. Kama alivyozungumza profesa ni kwamba wanapenda kuwekeza kwenye eneo la viwanda, na wengine wengi kati yao kuna ambao wanataka kuwekeza katika viwanda kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo ndio maana hata katika wadau ambao wapo tumewalika na wenzetu wa EPZA. Kwa hiyo kupitia mkutano wetu wa leo tumeweza kuwaeleza fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakawekeza kwenye maeneo hayo ya viwanda, lakini pia tumewaeleza usaidizi ambao watapata kutoka kituo cha uwekezaji kupitia huduma ambazo zinatolewa mahala pamoja. Kwa hiyo kati yao kuna wengine ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza diapers na vifaa tiba pamoja na dawa. Lakini pia kuna wengine wanataka kuwekeza kwenye utengenezaji au kufanya assembling, kuunganisha vifaa vya kilimo, zana zile za kilimo, pamoja na wengine ambao wanawekeza kwenye maeneo mengine kutokana na zile fursa ambazo tumewaonyesha.
Nimekuja na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka mji wa Samsun ambao wamekuja hapa kukutana na wadau mbalimbali ambao wanashughulika kuwezesha uwekezaji katika Tanzania. Tuko na Tanzania National Business Council, tuko na EPZA, tuko na Private Sector Foundation, tuko na SIDO. Wote hawa ni wadau ambao wanawapa maelezo mbalimbali ili waweze kuchukua uamuzi stahiki. Wanapenda kuwekeza kwenye kilimo. Kuna kampuni ambayo imekuja kwa ajili ya wana vifaa mbalimbali, zana za kilimo. Kwa hiyo pamoja na zana za kilimo wanataka kuwekeza kwenye kilimo. Kuna wengine wanataka kuwekeza kwenye viwanda. Mmoja anataka kuwekeza kwenye viwanda vya diapers, Pampers, mwingine anataka kuwekeza kwenye viwanda vya nguo, textile. Kuna wengine wanataka kuwekeza kwenye viwanda mbalimbali kwa ujumla. Wanatakiwa kuja wawekezaji 10, kwa sasa wamekuja wawekezaji 5, na wengine tunatarajia watakuja baadaye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.